Bwana, katika birthday party ya Amara ambayo ilifanyika hapo jana, kulikuwa kuna matukio mengi ambayo pengine watu tulikuwa hatuyategemei kutokea, na moja kati ya matukio ni hili la Harmonize kuweza kwenda pale, lakini surprising enough ni kwamba aliweza kumkiss Kajala mbele za watu, na kitu kikubwa ambacho watu walikuwa wanajiuliza kwamba Juma Lokole ataweka wapi sura yake, lakini bwana kijana ni mkavu sana yule. Yaani katika wanafiki hapa ulimwenguni yule mshikaji ni namba naweza nikampa namba 1, kwa sababu alichokifanya unaweza usiamini. Bwana Juma aliweza kushadadia bwana amwambia kwamba Harmonize amfute fute majasho kwenye makeup ambayo amepaka Kajala. Kwa hiyo akawa anamfuta futa namna fulani hivi, akamwambia mkisi, jamaa akamkisi mbele za watu, imagine. Na sisi tulikuwa tufahamu kama wawili hawa wamerudiana, lakini akatupa exclusive kwamba wawili hawa tayari wamesharudiana na ni pika pakua, na tayari Harmonize ameshabadilisha furniture zote ndani. Ameshabadilisha mpaka mapazia. Can you imagine, ili malkia aweze kuingia ambaye ni Kajala Masanja. Ikumbukwe tu kwamba wawili hawa walitengana baada ya kuwa kuna migogoro mbalimbali, especially ikimhusisha Paula kwamba aliweza kumtongoza Paula na kutaka kutoka naye kimapenzi, ingawa wengine walisema kwamba jamaa alishapita naye and stuff like that, lakini hatukuwa na uhakika kama alipita naye au vipi. Lakini Paula mwenyewe alisema tu kwamba alimtongoza na hakuweza kumkubalia na alimtumia mpaka picha za uchi na vitu vingine. Break up, first break up ikawa ni hiyo, lakini second break up walirudiana tena kufanya shughuli za engagement ama kuvalishana pete, lakini baadaye tena akasema kwamba jamaa anamchiti sijui na Angela sijui na nini. Yani kulikuwa kuna vitu vingi ambavyo vilitokea pale ndani. Kwa hiyo hii sasa hii itakuwa ni mara ya tatu kwa wao kuingia kwenye mahusiano, sababu aliachana mara ya kwanza akarudiana, wakaachana tena. Ndio hii sasa hii mara tatu wanarudiana tena. Kwa hiyo tuombe ya kheri waoane, kwa sababu mambo ya mastaa bwana, si unajua ukute pia ni trending tu za hapa na pale na vitu vingine kama hivyo. So una maoni gani juu ya penzi hili kurudi tena mjini? Unahisi ita trend kama ilivyokuwa na trend mwanzoni?